Ni wa nani? Lakini Mungu akupe neema ya kuelewa. Piga picha kama wewe ndio umerogwa unakaa makaburini. Unajua kusoma hivi ni kawaida. Kusoma hivi unaona ni kawaida. Lakini je, ukute wewe leo hii uko mzima, kesho unashangaa unaishi makaburini. Unaishi wapi? Makaburini. Huyu mtu alikuwa na maono, huyu mtu alikuwa na mtazamo, huyu mtu alitaka awe na familia. Bwana Yesu asifiwe. Mapito unayoyapita, ngoja nikwambie mwana wa Mungu, lazima nimefundisha mwanzo, nikamwambia ukitaka uone Mungu na kidogo ingalau Mungu aweze kusema na wewe, tukatae miungu migeni. Nimefundisha sana kuhusu miungu migeni, nimefafanua. Kuna mtu anafikiri miungu migeni ni mpaka ile kwa waganga. Nimefafanua miungu migeni inafananaje, na nikasema huku sina marafiki leo kwa sababu kile ninachokihubiri hautakipenda. Nikasema miungu migeni, inawezekana una vitu vya shetani. Kuna mtu nilikuwa namfungua yale mapepo yakasema hatuondoki mpaka atupe vitu vyetu. Ana vitu gani? Ana mawili, ana sijui makucha bandia, ana manini, ana vitu vingi ambavyo ni vya nani? Ya shetani. Yakobo 4:4 anasema msiige mambo ya dunia, hamjui mkiwa rafiki wa dunia mmekuwa adui wa Mungu. Na wakati nafundisha leo asubuhi ilikuwa ni vita, nilikuwa nasikia ulimwengu wangu wa roho kwamba hili somo ni gumu na watu hawako tayari. Kuna vitu vingine hauko tayari kuviacha. Kama hauko tayari kuviacha, maanake hauko tayari kupona. Hello? Lazima tukubali vitu vya shetani, lazima umkabidhi. Ni vitu gani ulivyo navyo? Ni vitu gani vimebadilisha hiyo miungu inakutesa? Ni vitu gani vinampa shetani uhalali? Hello? Nikamwambia kuna mtu nimemwombea aliugua kensa, amechomeka kucha za bandia, hajaishia hapa, akaenda kutafuta yale macho ya zile kope zile. Nimewambia mtu anapowekwa kope anatumia nini? Wakasema gundi. Imagine unakaa unawekwa gundi, maana unaziba macho yako. Unajuaje ile gundi itatoka? Lakini ni kwa sababu unatafuta nini? Uzuri. Mungu alivyokuumba hujaridhika bado. Unamwambia Mungu nakukosoa, hii kucha ulinipa fupi naweka kubwa, hizi nyusi ulinipa kidogo na mimi naongeza yafike hapa. Yaani ukiangalia ni kama paka fulani. Halo. Mbele ukiona kama anasema mchungaji amepitwa na wakati, acha ya kwangu idondoke hapa. Utamzidi nani mama? Huo urembo utamzidi nani? Kuzimu wanakutafuta. Wanasema huyu ni wa kwetu, ana vitu vyetu. Mapepo yanasema kinachotushinda, yaani kinachotufanya tusiondoke kwa huyu mtu ni kwamba ana uhalali, tuna uhalali naye, ana vitu vyetu. Akitupa vitu vyetu tunaondoka. Halo? Vitu vyetu. Yakasema tuondoke hapa. Tunataka tuondoke na mali zetu. Kama nataka tumwachie, aturudishie vitu vyetu alafu tuondoke. Nikamwambia yeye mama, nyanyuka. Amekaa sawa. Nikamwambia umekaa sawa eh. Pepo hajaondoka. Amesema hivi, una vitu vyake. Kwa hiyo uvue vitu vyako umpe. Ni vitu gani ulichukua? Akasema mchungaji, mimi sidaiwi. Mimi sina nilichochukua. Unajua? Nikamwambia angalia mguuni. Ndefu. Mikono yako fanya hivi. Kucha hivi. Nikamwambia sasa za kwako. Akasema za kwako lakini nimeongezea. Nikamwambia ndio za kwako sasa nataka. Halo? Unajua wakati wa kushepu kanisa, leo nilikuwa kwenye vita. Unapotaka kulitengeneza kanisa, kanisa ulitengeneze, mtu anacheka, analia. Niambie leo unataka kubadilisha nyumba yako unayoishi leo unataka kuibadilisha. Angalia utakapokuwa unabomoa. Fundi anakuja anakata. Ukiangalia ni bora ukimbie. Unaona kama anaharibu. Halo? Kumbe ndo anafanya nini?
Ni vita. Sasa Mungu wakati anataka atutengeneze kama kanisa, tukae kwenye level, tukae kwenye mstari, tukae kwenye kanuni za Mungu, tusimame kwenye maagizo ya Mungu, lazima ataleta nini? Matengenezo. Ndio maana leo nilikwambia hivi, najua huko sina marafiki, injili ya leo ilikuwa ni ngumu. Nikasema mnaponiangalia vibaya hivi, nitapitia nini? Mlango wa chema. Kuna mlango wa chema ambao utachomoka, hata nikipita hapa mtanipiga mawe. Kutengeneza. Mungu anataka tutengeneze. Sasa haya mapepo yalikuwa ni mengi ndani ya watu. Wengine alikuwa amenyoa kidogo huku kidogo si kidogo, alafu hapa kaachilia moto. Sema moto. Unafananaje? Mlishaona mtu ameweka moto hapa? Moto. Kaweka rangi, kapiga mpaka huku. Zile rangi zinatoka. Lakini anasema nataka niende mbinguni. Mapepo yakasema hivi, ana vitu